Wewe ni Jehova, mfalme wa Bwana. Kuanzia sasa hivi ninaharibu kila ufalme wa kuzimu ambao umeshikilia yule baba, lakini umeshikilia yule dada. Kwa jina la Yesu. Shetani, huna nafasi, hauna nafasi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na damu ya Yesu inakomboza. Kuanzia sasa waambatane kati ya yeye na mume wake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Agano la kuzimu ambalo limeingia kati na kutaka kuharibu na teketeza. The name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus. Ujitahidi sana dada. Unasikia? Ujitahidi. Swala ambalo nakutana nalo ni gumu ambalo siwezi nikaliongelea hapa. Nakumbuka siku moja ulinifuata kule site, ndio umekuja na neno. Okay. Nakumbuka nilikwambia ni kama wanataka kufukuze kazini. Ilikuja ikatokea.
Ilikuja ikatokea baadaye kazini kwangu kulikuja kukapotea nyaraka. Baada ya kupotea ile nyaraka, nilitakiwa nishtakiwe, lakini baada ya hapo tulifuata, tukafanya maombi na alikuja kuonekana mtu ambaye aliiba ile nyaraka.
Nilipokuwa nafanya maombi nikasema atajulikana aliyechukua.
Ndio alijulikana.
Kabisa ameanza kukata tamaa na amevunjika moyo. Kwenye ulimwengu wa roho ni tukio kubwa sana. Ukiangalia ni mlolongo mrefu. Kwa hiyo nisiguse kule ambako naelekea. Basi niishie hapa. Lakini neno linalotoka madhabahuni ni kwamba Mungu akupe mpenyo wa nafasi ya kuweza kupenya hatimaye kufanikiwa. Amen.